Mmoja kwa hospitali Eagles bado hajatoka, bili imekuwa kubwa. So nimeamua niende nimalizane na hawa kwanza, ndio nirudi nitoe yule ndani ya hospitali.
Yeah, so vile unavyosikia sikuwa nimejua hilo. Watoto ni watatu walichomeka, wawili wakaweza kuaga, lakini mmoja amefanikiwa kwa hospitali. So wakati anamaliza maeneo ya Kangemi, kama kawaida tumekuwa tukiwaahidi, tulikuwa tukiletea habari za mitaani, vitu zinafanyika mitaani. Juzi tumewaletea moja kwa moja matanga ya Ilagosa venye ilienda, na leo tuko mtaani Kangemi. Juzi wiki ambayo iliisha, nilipata kusikia kwa vyombo za habari watoto waliungua kwa nyumba, watoto wawili hapa Kangemi, na tumekuja hapa vile unaona kuna vurugu mbili tatu, lakini hizo usijali nazo, mambo ya kawaida sana kwa matanga. So tutakuwa tunaungana na mama ya marehemu wawili tujue ni yapi wanapanga juu leo wametoka mochari, wanapanga kupeleka Western leo hii. So kabla wajaenda tutakuwa tunajua nini wanapanga na nini wanaongea. So njoo tu tuongee na mama ya watoto. Vile unaona jeneza ni mbili mbili hapa. Huyu ni mtoto wa kwanza ambaye anaitwa Regan Mwanze, na hapa kuna Latisha Libese. So ni watoto wawili, msichana na kijana. Mama yao hapa tunaweza tu ongea na yeye atuambie nini kilifanyika, juu najua wengi hamjajua. Karibia tu kamera. Habari mama?
Mzuri sana.
Kwa aje kuanzia sasa?
Mzima. Na Mungu amefungua njia ya watoto waweze kuondoka na hizo ziteremke nyumbani.
Watu Okay. Yeah, najua una ni uchungu sana, si uchungu kwako peke yako, pia sisi, kwa sababu watoto ni wa jamii nzima kama Wakenya. So tunakupatia kwanza pole na tunakwambia ujitie nguvu, ujipe moyo. Sisi tutaendelea kukuombea maombi financially pia. Ndio maana sisi kama team Eric Mukabwa tuko hapa. Unaweza kutuambia mnatoka, before mtoke hapa mna mipango migani, ndio yule mtu anaangalia kwa kamera ajue vile anaweza like kuingilia.
Mungu yenye iko ni wateremke wafike nyumbani, lakini waliweza kuchomeka watatu. Mmoja kwa hospitali Eagles bado hajatoka, bili imekuwa kubwa. So nimeamua niende nimalizane na hawa kwanza, ndio nirudi nitoe yule ndani ya hospitali.
Yeah, so vile unavyosikia, sikuwa nimejua hilo. Watoto ni watatu walichomeka, wawili wakaweza kuaga, lakini mmoja amefanikiwa kwa hospitali. So wakati anamalizana na huu msiba, akirudi Nairobi pia kuna mwingine ako hospitali anahitaji matibabu. So tu maombi financially ndio mama yetu Mercy akaweza kukua sawa. So najua Wakenya mnakuwa watu wazuri, Wakenya mnakuwa waaminifu kwa jambo kama hili, najua mtaingilia ndio mama yetu apate kupata nafuu. So wakati mnatoka hapa tu unaweza tupatia program ndio tujue wakati unaenda nyumbani, watu wanaweza taka pia kukuja kufariji kule nyumbani. Unaweza tupatia tu program ya vile mmepanga leo, vile mmetoka mochari.
So wakati nimetoka mochari, tunangoja ibada ikuje. Baada ya ibada tutasafiri kuanzia saa 12 jioni, saa 10, saa 1 jioni tuweze kufika kule Vihiga.
Unaweza angalia SPD juu naona hawa wanaangalia.
Tunaweza fika Vihiga tuzike hawa watoto wote, wanaenda kuzikwa mahali pamoja, ikiwa ni kwetu kwa boma.
Vihiga, labda tunaweza tuambia Vihiga mnaenda kuzika Vihiga side gani?
Tunaenda kuzika Vihiga side ya Bugina, katikati ya Wangulu na Wandega.
Oh, Bukina. Bukina tumekuwa kwa Bukina juzi kwa Ilagosa, kina Ilagosa. Tunaona pia kuna Wandera, ni kwani Wandera.
Sasa tuko hapo Wandega. Wandega.
Wandega. Alafu mazishi inafanyika siku gani?
Tutaweza kufika kesho asubuhi, tutazika Tuesday.
Okay. Like unaweza tu angalia hiyo kamera uambie Wakenya kitu ile tunaweza penda waingilie katikati, kwa sababu wewe ndio ulikuwa karibu na watoto, najua hata labda ulikuwa na madeni mengi before watoto waage. Unaweza tu ambia Wakenya kitu unaweza taji waingilie kati. Kuna rais wetu anaangalia, kuna gavana wetu anaangalia, kuna watu wengi wanaangalia, hata kuna waimbaji wanaangalia hapa, wanaweza come through kwa kile kitu utakuwa unahitaji sana sana sana.
Kitu tunahitaji ni ule mtoto ako hospitali aweze kusaidika, atoke pale.
Okay.
Yeah. Maana hana chochote, nguo zake zote zilichomeka, tulibaki hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa ufupi tu naweza sema ile namba watu wanaweza kupata naye, ama ukiwa na something unaweza tuma hapa, ama mtu akitaka kukureach anaweza Nataka muongee, anaweza kupigia mkutano naye.
Namba ni 011 480 466 4.
Rudia tu tena.
011 480 466 4.
Majina nileta nani?
Jina Thomas Mdema Aiga.
Kama hujasikia hiyo namba vizuri pale kwa comment section nitakuwa nikiipin, ndio kama una lolote la kuambia Mercy unaweza ukamwambia, unaweza ukamfikia, unaweza ukampigia simu ukampatia word of encouragement, unaweza ukamtumia kwa vyovyote vile, kwa sababu tunasema wimbo wetu wa taifa inasema Wakenya ni undugu, ni kufahamiana kwa mazuri na mabaya. Leo ni yeye, kesho ni wewe. Tukisaidiana wakati kama huu inakuwa ni tunakuwa kama kioo cha jamii. Kuangalia dada yetu akilia tunalia wote, akicheka tunacheka wote. Tukiona amesafirisha wapendwa wake vizuri, amerudi Nairobi ashughulikie yule kwa hospitali, inakuwa ni vizuri. Like kama unahisi kuna kitu sijakuuliza na ungetaka kukisema, nafasi yako tu unaweza kuongea.
Hakuna kitu kingine.
Uko sawa kabisa, uko sawa kabisa.
Niko sawa.
So asante sana, najua tumekuchosha, lakini najua Mungu ataleta faraja kwa sababu tumeona vitu vingi vimefanyika na Mungu anaingilia kati na fariji watu wake. So naomba tu ujipe nguvu, ujipe moyo na usilie sana. Hata ukilia, kumbuka kuna kesho tena, na kumbuka pia wewe umebaki, unahitaji pia kuishi tena. Jua wawili wameenda, Mungu ataleta watatu, si ni kweli?
Ndio.
Pole sana, tutakuwa hapa, tutafuatilia kila kitu, tutaongea na Wakenya tuone watafanya nini. Mungu akubariki sana.
Pia nanyi.
Asante sana. Ya, muona tumekuwa tukiongea na Mercy, mama ya watoto wawili. Pole pole ndugu yangu. Mama ya watoto wawili ambao wako hapa. Ni vile hatuwezi onyesha kwa jeneza kwa sababu sheria za YouTube wanaweza tufanyia hiyo kitu kibaya, so tukionyesha mwili sio vizuri kwa sababu wanakuwa na restrictions za kuzima YouTube wakati umeonyesha mwili za marehemu. So naona tu hizi ni ishara za kuamini kuwa ni watoto wawili walichomeka katika hii nyumba hapa hivi. Na hata ukiangalia nyumba yenyewe imechomeka yote ikaungua, lakini kwa bahati ya Mwenyezi Mungu tu mmoja amebakia. Ukiangalia hii nyumba na kwa hospitali. That's why mama yetu Mercy anatuambia kama uko pale na unahisi unaweza toa msaada wowote wakati wanaenda ni Kakamega Western kule Vihiga, unaweza ona mazingira vile yako mabaya, unaweza kaingilia katikati kwa lolote, maombi, umpigie simu, muencourage, itakuwa ni vizuri, kwa sababu wakati unasaidia mtu leo, kumbuka wewe hujui kesho nani atakusaidia. Na tusaidiani kwa sababu tunasaidiana watu tumezaliwa nao, tunasaidia Wakenya wenzetu, tunasaidia wenzetu, kwa sababu kwa janga kama hili unaangalia alisio janga lake ni janga letu, kwa sababu hakuna mtu anaweza taka mtoto wake akachomeka kwa nyumba zaidi hata si watoto, watoto zaidi ya watatu. Lakini tunashukuru kwa sababu yule ya hospitali nitakuwa na pin namba ya Mercy kwa comment section. Yeyote mwenye ako na any help, unaweza reach out Mercy tukamsaidie asafirishe watoto wake nyumbani, arejee ashughulikie yule hospitali na pia aendelee na kazi zake. Najua Mungu atatubariki. Kwangu mimi niite Eric Mukabwa. Shalom. Behind the camera Ramsey, mwanangu wa nguvu. Asante sana. Shalom.